Habari tena mtazamaji wa Fahamu Zaidi Online, natumaini utakuwa uko vyema popote pale ulipo. Na kukaribisha tena katika nafasi nyingine na matukio muhimu yaliyotokea hii wiki yanayohusiana na habari ya sayansi ya anga, teknolojia pamoja na habari zake. Katika wiki hii tulikuwa na mambo mfululizo matatu ambayo ilikuwa yakishika headline za vyombo vya habari vinavyohusiana na habari za sayansi, na mojawapo ilikuwa ni habari ya kufanya misheni za mwezini, kutuisha vyombo katika mwezi vya kwenda kufanya uchunguzi, ambayo ilikuwa ni nchi ya India pamoja na Russia, ambayo vilifanikiwa kutuma vyombo vyao kutoka duniani kwenda anga za mbali kuelekea katika mwezi kwa ajili ya kwenda kufanya uchunguzi huko, na viliweza kwenda na vyombo hivyo viliweza kupaa sana na zaidi. Na pia wiki hii pia tutakuwa tunatarajia Starship kupeleka kuweza kufanya majaribio ya kwenda katika mwezi pia kwa ajili ya kupeleka vifaa kule. Kwa hiyo kuna matukio mengi ambayo yaliweza kufanyika na ambayo yatafanyika katika wiki hizi mbili za mwezi huu wa 8. Kwa hiyo katika hayo yote na kukaribisha sana hapa, ikiwa ni mara ya kwanza unajiunga pamoja na mimi Fahamu Zaidi Online. Ni channel ambayo inakuhusisha au kukuambia habari za sayansi, teknolojia kwa lugha nyepesi ya Kiswahili, na tunafanya mpango mzuri wa kuweza kufanya vipindi vingi zaidi hapa kwa ajili ya kuweza kukuelimisha na kukufahamisha wewe mtazamaji wetu popote pale ulipo, na kuweza kujifunza kwa yale ambayo utakuwa unahitaji kuyafahamu. Pia tunapokea comment nyingi ambazo zinahusiana na habari hizi. Unaweza kutuandikia comment na ukaweza kuuliza swali lolote ambalo unakuwa unahitaji na utaweza kupata majibu kwa urahisi hapa hapa kupitia YouTube yetu kwa njia ya video. Na moja kwa moja leo tumekuwa kama ulivyoona kwenye kichwa cha habari hapa, tunaenda kuzungumzia misheni ya kupeleka vyombo katika mwezi. Kama nilivyokuambia mwanzo, kulikuwa na nchi mbili ambazo zimeweza kufanya hivyo. Kulikuwa na nchi ya India ambayo iliweza kutuma chombo chake ambacho walikipa jina ya Chandrayaan 3, ya Chandrayaan ya 3, na pia tulikuwa na chombo cha Russia cha Urusi ambacho kwa kinaitwa Luna 25, yani Luna 25, ambacho ni chombo ambacho kwa kimetumwa kwa ajili ya kwenda kufanya uchunguzi kule. Lakini katika taarifa ambazo tunazo hivi sasa ni kwamba chombo cha Luna 25 ambacho ni cha Russia kimeweza kwenda spidi sana, na baadhi ya vyombo vya habari vilikuwa vikisema kwamba chombo gani ambacho kitakuwa cha kwanza kuweza kufika katika mwezi. Kwa hiyo chombo cha kwanza kilichoweza kufika ni chombo cha Russia ambacho kilipita chombo cha Chandrayaan cha India ambacho kiliweza kutangulia kwa ajili ya kupaa, na pia kimechelewa kufika kwa sababu ni chombo ambacho tunaweza kusema wa India wamejaribu kukipeleka kwa umakini zaidi kiweze kufika salama. Kwa hiyo tunatarajia tarehe 22 kesho chombo hicho kitakuwa kimetua salama katika uso wa mwezi, na hivyo itakuwa ni rekodi ya pili kuvunjwa katika vyombo vilivyowahi kutumwa kwenda katika mwezi, ambacho kiliongozwa na awamu ya kwanza ilikuwa ni China pamoja na Marekani, na sasa itakuwa ni Chandrayaan 3 ambacho kitakuwa ni chombo cha India. Chenyewe kimebakiza masaa 28 kiweze kutua katika uso wa mwezi. Kwa hiyo chombo cha Russia kimeweza kuanguka. Chombo cha Urusi kilichopelekwa huko mwezini kimeanguka na kumaliza ndoto za matarajio ya Urusi kurudi mwezini baada ya nusu karne kupita. Chombo cha Luna 25 kilipata hitilafu siku ya jana, ambapo kinasemekana kukosekana kwa mawasiliano huenda ndiyo sababu kubwa sana kwa chombo hicho kushindwa kutua mwezini. Wanasayansi wa Urusi wamesema kuwa kukosekana kwa mawasiliano ambayo ilikuwa ni sababu kubwa ya geographical location ya Urusi na position ya mwezi iliyoko wakati wa command zilivyokuwa zinatumwa kuelekea kwenye chombo cha huko mwezini. Wanasayansi wanasema huenda kukosekana kwa mawasiliano na kwa facility nyingi za mawasiliano ya anga za mbali ndio sababu kubwa haswa hapa, kwa kuwa nchi kama Marekani na hata China ndiyo nchi ambazo zimewekeza sana kwenye miundombinu mingi ya mawasiliano ya anga za mbali, ambapo kwa Urusi angekuwa nayo basi pengine chombo chao kisingekosa mawasiliano na hivyo kuweza kutua katika uso wa mwezi salama. Kukosekana kwa mawasiliano hayo kumpelekea chombo hicho kushindwa kupata komandi za kuweza kukituisha na zikapelekea chombo hicho kuweza kuanguka Na kushuka mwezini kwa kasi ambavyo haikutarajiwa na hivyo kuweza kusababisha kiweze kuanguka na kuharibika. Kumbuka India wako katika hatua za mwisho na hivyo imebakiza masaa 28 tu chombo hicho cha Chandrayaan 3 au 3 kuweza kutua katika uso wa mwezi. Rekodi hiyo itakuwa imevunjwa na India na basi India itakuwa ni yule mwenda pole hajikwai. Kwa hiyo India atakuwa na uwezo wa kufanikiwa. Kesho nitawaletea video ambayo itakuja kuelezea chombo cha India vizuri na ukaweza kukifahamu. Naitwa Ezra, naomba tukutane katika video inayokuwa inafuata. Naomba adondosha comment yako hapo chini, tuandikie maswali pengine yanayohusiana na mada hii na yoyote ambayo unataka kuweza kufahamu. Nakukaribisha katika Astronomy ya Kiswahili. Naitwa Ezra. Baki na sisi Fahamu Zaidi Online, subscribe na pia bonyeza alama kengele usipitwe na video hata moja. Asante. Nikukaribisha katika kipindi kinachofuata. Bye bye kwa sasa.